La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Alhamisi, juma la saba, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 30 na ile sura ya 23 aya ya 6 mpaka ya 11. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ile pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, siku ya leo ningependa tutafakari juu ya ujumbe tusemao umoja katika Kristo. Sehemu ya Injili tuliyosikia leo ni mwendelezo wa sehemu ya Injili tuliyoanza kuisikia tangu Jumanne ya wiki hii kutoka kwa mwinjili Yohane katika ile sura ya 17 ambayo hutambulika maarufu kama sala ya Yesu kwa wanafunzi wake. Sala hii ya Yesu inaenda kwenye miisho yote ya dunia. Kwanza alijiombea mwenyewe, maana kifo cha msalaba kilikuwa kinamkabili, na pili aliwaombea mitume wake, na tatu anawaombea watu wote ulimwenguni watakaoipokea imani ya kweli, yaani imani ya Kikristo, yaani watakaoamini katika jina lake. Hii ni sala ya Yesu kwetu sisi. Yesu analiombea kanisa liwe na umoja naye katika yeye, kama yeye na Mungu Baba walivyo na umoja. Umoja anaouomba Yesu sio umoja wa kimadaraka au vyeo, bali umoja wa upendo kati yetu kama wanadamu ndani ya Kristo. Na hii ndiyo sala ya Yesu kwetu sisi. Ni wajibu wetu kutekeleza umoja huo wa upendo kati yetu na wenzetu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Tujitathmini kila mmoja katika nafsi yake. Je, nina umoja na Kristo? Maisha ninayoishi na wenzangu yanaakisi umoja kati yangu na Kristo? Au yanaakisi utengano kutokana na magomvi yaliyopo kati yetu na wenzetu, ubinafsi, chuki na kadhalika? Kristo mfufuka leo anatuahidi kutupa zawadi ya utukufu, yaani kuufikia utukufu wa makao yake ya milele mbinguni. Zawadi hii tunayoahidiwa na Yesu tunaweza kuifikia pale tu tunapokubali kuwa na muunganiko na Yesu na kuachana na makandokando yanayouondoa umoja wetu na Yesu, yaani maisha ya dhambi na yasiyofaa, na badala yake kuishi maisha ya kisakramenti ili kuzidi kuwa karibu zaidi na Mungu na umoja wetu na Yesu Kristu uzidi kuimarika, kwani ni kupitia sakramenti ya upatanisho tunajipatanisha na Mungu kwa kutubu dhambi zetu, na kwa kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu tunayoadhimisha kila tunapofanya misa takatifu, tukiipokea kwa mastahili, tunaunganika na Yesu, naye anazidi kutuimarisha zaidi katika umoja naye, ili hatimaye baada ya maisha haya tuupate utukufu aliotuahidia, yaani uzima wa milele mbinguni, ambayo yeye mwenyewe alipo na ambayo Dominika iliyopita tulishangilia kupaa kwake Bwana, yaani Yesu Kristo kwenda mbinguni. Bado tupo katika mwezi wa tano, na mwezi huu kanisa umetuwekea wazi kama mwezi wa mama yetu Bikira Maria, ambaye ni kielelezo cha umoja kwetu, kwa kuwa yeye yu na umoja na mwanawe Yesu Kristo, na kwa kupitia kwa Kristo ameunganika na Mungu Baba. Tumuombe mama huyu kwa kupitia maombezi yake atusaidie nasi pia tuweze kuwa na umoja wa kweli katika Kristo na pamoja na Kristo, na baada ya maisha haya nasi pia tupate tuzo na zawadi tuliyoahidiwa ya uzima wa milele mbinguni kama yeye alivyojaliwa na mwanawe Yesu. Pia bado tuko katika kipindi cha mwendelezo wa novena ya Roho Mtakatifu. Basi ni mwaliko kwetu sisi tuombe neema ya Roho Mtakatifu ili siku ya Pentekoste atakapotushukia kama alivyowashukia wale mitume, atujalie nguvu, neema, tupate kuwa na umoja na muunganiko sisi kwa sisi, baina yetu sisi na wenzetu, na mahusiano yetu na wenzetu yakapate kuwa mema, na hatimaye kwa kupitia mahusiano yetu mema na muunganiko wetu mwema na wenzetu tupate pia kuunganika na Yesu Kristo kwa mwenendo wetu mwema, na kweli tuwe na umoja katika yeye. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.